Na hizi ndizo kauli ambazo ukimwambia mwanaume yoyote ambaye anakupenda, hata kama anakupenda vipi, hata kama alikuwa anakuheshimu vipi, lazima akuache, na asipokuacha lazima akupunguzie heshima. Yaani lazima hapo. Namba moja, haujawahi kuniridhisha hata siku moja. Wewe hey, sijui kama kuna mwanaume ambaye anaweza akavumilia kitendo kama hicho cha kuambiwa namna hii na mpenzi wake, ya kwamba haujawahi kuniridhisha hata siku moja, unanichezeaga tu. Kuna wanaume wengine wakikukamata wanakukamia kweli kweli, lakini wewe huna lolote. Oya, hey, huyo mwanaume hata kama alikuwa anakupenda vipi, lazima akuache au apunguzie heshima. Kuna namna ya kumwambia kwamba mpenzi wangu, mi bado nataka bwana, sijamaliza. Yaani kuna namna, lakini ukiropoka ile haujawahi kuniridhisha hata siku moja, unanichezeaga tu. Kuna wanaume wengine wakikukamatia wanakukamia mpaka basi jamaa anasema dai, ina maana wewe hapo waga nakamia na watu wengine. Hiyo ni kauli mbaya sana kwa mwanaume, ya kwanza hiyo. Namba mbili, kwa hiyo vihela vyako unavyonipa ndo vinakufanya unilinde sana. Kwani mimi nikiamua kutafuta hela nafikiri siwezi? Hivyo vihela vyako ambavyo unanipa ndo unafanya unichunge chunge. Oya we. Hey, nakwambia huyo mwamba atakutafutia siku 3 au ngapi, amalizane na wewe kwanza. Sasa sikilizia jeuri ambayo ataanza kukuonyesha kuanzia hiyo siku. Hii ni kauli mbaya sana, hufai kumwambia mwanaume. Namba tatu, ujue huko nje wanaume wengi wananitaka na wako na pesa nyingi, sema wewe nakuvumilia tu. Oya, hii ni kauli mbaya sana, inaumiza mwanaume yoyote ambaye yuko na akili timamu. Ukimwambia mwanaume yoyote namna hiyo ya kwamba kuna wanaume wengine huko wananitaka, wana pesa, wana magari, ila wewe nakuvumilia tu. Oya, huyo mwanaume hata kama alikuwa anakuheshimu, anakupenda, anakujali, anakuthamini, lazima move on kama anajielewa. Namba nne, wenzako wote wa rika lako wana pesa, lakini wewe unahangaika tu. Marafiki zako wote wana pesa, wana magari, wana majumba, lakini wewe unahangaika, huna lolote, una nyuma wala mbele. Umwambie mwanaume hivyo. Oya we, huyo mwanaume yani kwanza uchungu ambao utaingia ndani ya moyo wake kwanza kuna dadeki hapo. Lazima akuache. Asipokuacha basi lazima akupunguzie heshima au akupige. Hiyo ni kauli mbaya sana. Marafiki zako wote wameshajipata, lakini wewe unahangaika tu. Hatupendi hiyo kauli hata kidogo. Namba tano, mwanaume ambaye nilikuwa na date naye, yani ex wangu, I say alikuwa ananipelekea moto sana, ila wewe ex wangu amekuzidi wewe. Umwambie mwanaume hivyo kwamba ex wako ambaye ulikuwa na date naye kabla ya kukutana wewe mwanaume uliye naye anamzidi mwamba. Hey, ex wangu alikuwa wa moto sana. Ah, wewe ex wangu amekuzidi kidogo tu. Anaona hapa huenda hata kuwa wanaenda kudate, alafu ndo anakuja kwangu. Usimwambie hivyo mwanaume, ni heri kumwambia mpenzi wangu, jitahidi kidogo basi angalau hata dakika 5 10, unaniachia njiani mwenzio. Lakini mwambie ex wangu alikuwa wa moto. Unaachwa bibie. Namba sita, sijawahi kukupenda ila nilikuhurumia tu. Una bahati ya kuwa na mimi. Mahensamu wengi sana wananitafuta, wanaokuzidi muonekano na pesa wananitafuta sana. Yaani kwa shepu nilionayo wewe haufai kuwa na mimi hata kidogo. Una bahati sana wewe mwanaume kuwa na mimi. Umwambie hiyo kauli mwanaume. Lazima akuache au akupunguzie heshima. Ni kauli mbaya sana. Sijawahi kukupenda ila nilikuhurumia tu. Umwambie hivyo mwanaume, sijawahi kukupenda ila nilikuhurumiaga tu. Mwanaume yoyote anayejielewa, mwanaume yoyote anayejielewa lazima akuache wewe mwanamke ambaye unamwambia eti sijawahi kukupenda ila nilikuhurumiaga tu. Wapo mahensa mwanao kuzidi muonekano na pesa, wananitafuta sana, ila wewe nakuvumilia tu. Wewe sio type yangu, nilikuhurumia. Oya, lazima huyu mwanaume atafute chances za siku 3 au mwezi, amalizane na wewe kwanza, akukomoe, alafu a move on. Unamwambia yani na sura yangu na shape yangu ambayo niko nayo sikufaa niwe na wewe kabisa. Ilikuwa nafaa ni date na mtu kama Diamond, Rayvanny, Harmonize, lakini sio wewe. Nifaa date na akina Mbosso. Umwambie hivyo mwanaume, bibi huyo mwanaume amemkosa, mimi nakwambia. Namba 7, sema kama umeshindwa majukumu yako wanaume wenzako wakusaidie. Unamwambia hivyo mwanaume, sema kama majukumu yako yamekushinda wanaume wenzako wakusaidie. Kwanza huyu mwanaume atakaa atafikiria majukumu gani? Hata ukimwambia majukumu ya kutafuta hela atasema hapana, hapa kuna kitu. Namba 8, wewe sio mwanaume wa ndoto zangu. Yaani wewe sio mwanaume wa ndoto zangu. Yupo mwanaume wa ndoto zangu. Umwambie hivyo mwanaume. Namba 9, siwezi kutawaliwa na mwanaume kama wewe. Siwezi kabisa. Ni heri nife lakini sio nitawaliwe na mwanaume kama wewe. Yaani mimi kabisa siwezi kutawaliwa na mwanaume hata siku moja katika maisha yangu. Binti, kama hutaki mwanaume akutawale, ni heri ukawa umenyamaza kimya, lakini sio ukamfungukia hivyo ya kwamba siwezi kutawaliwa na mwanaume kama wewe. Utakuwa umeyakoroga.
Mwanaume huwaga anataka mwanamke amtii, amsikilize, amuelewe, amjali hata kama hana kitu. Tena maskini ndo wanajeuri kuliko wenye pesa. Kwa hiyo wewe kama hutaki kutawaliwa na huyo mwanaume, ni heri ukafunga mdomo wako, lakini ukabishana naye kwa vitendo, sio kwa maneno ukamfungukia. Namba 10, huyu mtoto sio wa kwako. Huyu mtoto sio wa kwako. Nimezaa na mwanaume mwingine. Mwanaume anaweza akakuua siku hiyo, atakuchoma hata na magunia ya mkaa. Ni heri ukafunga mdomo. Tunajua kweli nyie wanawake ndio huwaga mnajua sisi baba zetu ni akina nani, lakini usije ukasubutu kumwambia mwanaume ya kwamba huyu mtoto sio wako, atakuua. Hatuoi wake za watu, waujana mabwana zao. Shamba nyie.